Jambo la pili ambalo ni sababu ya pili kwa vijana kuandamana ni kupotea na kuuawa kwa vijana wasiokuwa na hatia. Kabla Rais Samia hajawa madarakani mpaka sasa yuko madarakani, bado vijana wa nchi hii wanaripotiwa kupotea na wengine kuuawa, wengine kwenye mikono ya mapolisi ambao tulitegemea wawalinde watu wetu. Mfano, tarehe 25 Machi kuna kijana anaitwa Nyamonge Msiri Mangera ameuawa na askari wa mgodi wa North Mara. Huu ni mfano, kauawa. Yaani tabia ya askari ama raia kuuawa mikononi mwa jeshi la polisi imekuwa tabia endelevu. Jambo ambalo tulitaka likomeshwe, kwa sababu damu ya mtu unapoimwaga, kwa wanaoamini damu inanena. Mimi naamini hivyo, maana katika kisa cha Biblia, Kaini baada ya kuwa ameuawa na Abili, Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako Abili yuko wapi? Kaini anamjibu Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamwambia, damu ya ndugu yako inanililia kutokea ardhini. Haya mauaji ya rejareja ya raia, haya mauaji ya rejareja ya raia tena kwenye mikono ya vyombo vya dola ni mambo ambayo yanasababisha sisi wa Tanzania tuingie barabarani, tuandamane. Na hii wiki ni lazima tuingie barabarani kuandamana. Hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma. Vijana tutaandamana kwa sababu ya mfumo ya utoaji haki kutotoa haki kwa raia. Ukienda magereza mbalimbali, kuna watu wanalia kubambikizwa kesi katika kila eneo la nchi yetu, kila mahali, kila mahali. Wanategemea mahakama zitatenda haki, hazitendi haki. Wanategemea jeshi la polisi litatenda haki, halitendi haki. Siku moja nilienda gereza la Segerea, nikatazama wafungwa walioko mle ndani na mahabusu. Huwezi kuamini, 80% ni vijana, wengine wakiwa wameonewa, wengi wakiwa wameonewa, hawajui wakimbilie wapi. Natoa mfano, sisi Bavicha tuna kesi mbili za kisiasa. Kesi moja inamkabili George Sanga na wenzake, iko kule Njombe. Fikiria, tangu mwaka 2020, leo ni 2024, George Sanga na wenzake mwaka wa 4 wako gerezani kwa kesi za uongo, kwa kesi za kusingiziwa, kwa kesi za mchongo. Hapa Kibaha hapa tuna kijana wetu ambaye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Pwani, anaitwa Mohamed Issa. Yeye yuko mwaka wa 5 gerezani. Gerezani. Wako mwaka wa 5 gerezani. Mmoja mwaka wa 4 gerezani, mwingine mwaka wa 5 gerezani. Yaani kama ulikuwa na mtoto wamekukamata leo, unarudi mwaka wa 5 mwanao yuko chekechea, hajawahi ona sura ya baba yake isipokuwa kwenye picha tu, kwa sababu ya kesi za kusingiziwa, kwa sababu ya kesi za uongo. Na jamhuri baada ya kuona kwamba hawana ushahidi wa kutosha kuwatia hatiani George Sanga na wenzake, jamhuri iliondoa kesi, kaiondoa kesi, iliondoa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024, ikaiondoa kesi, alafu ikawakamata tena ili kesi zianze upya, kwa sababu kwa mwenendo wa kesi uliokuwepo awali hawana ushahidi wa kuwaweka hatiani. Hawana. They don't have. Hiyo ni kwa George Sanga na wenzake. Kwa Mohamed Issa vile vile walimpa kesi sijui ya madawa ya kulevya huko. Wameenda na kesi, wameenda na kesi, na sisi tukasema anyway, kwa kuwa 4R za mama zimefeli, kwa kuwa 4R za mama zimefeli, zile sijui rebuild, si reconciliation zimefeli, wacha tuende tuone kesi ya Mohamed Issa inaishia wapi. Wamefika wakagundua hawana ushahidi wa kumweka Mohamed Issa hatiani.
Wakaifuta kesi, wakamkamata tena. Huu mchezo wa kucheza na haki za watu. Hawa ni baba wa watoto. Hawa ni wake waume wa wake za watu hawa. Hawa ni watoto wa mama wa watu wengine hawa. Rais Samia, ondoa jina la Mohamed Issa. Ondoa jina la George Sanga. Weka jina la mwanao mpenzi Abduli hapo. Alafu uone Abduli mwanao mwaka wa 5 yuko gerezani. Uone Abduli mwanao mwaka wa 4 yuko gerezani. Jamhuri haina ushahidi, imefuta kesi, imemkamata tena mwaka wa 5, mwaka wa 4. Rais Samia, kama una uchungu wa mama wa kuzaa, waangalie wale vijana walioko gerezani.